Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR. Naitwa Pascal Mayalla. Karibuni. Leo habari kubwa hapa nchini Tanzania ni wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA wametembelea TradeMark East Africa tawi la Tanzania. Hapa niko ndani ya ofisi za TradeMark East Africa tawi la Tanzania. Hebu tuwaingize hapo ndani muweze kusikia hawa wabunge wamekuja kufanya nini, na mwisho nitazungumza na mkurugenzi mkazi wa TradeMark East Africa Bwana John Ulanga kutueleza wabunge wamepata nini. Karibuni. Pata mwenyekiti naye anatupa kidogo opinion yake kwa kifupi sana.
Kimsingi ni kwamba tumepata mkutano wenye tija na bila shaka tumeona mkutano umekuwa ni mfupi na tunahitaji kuendeleza mashirikiano haya kwa karibu ili tuweze kuwa na uhusiano mzuri, lakini pamoja nayo kuweza kusaidiana kuweza kufikia malengo mapana ya kutekeleza mtangamano wa Afrika Mashariki.
Mimi naitwa Dr. Ngwaru Maghembe, mimi ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Leo tumekaribishwa hapa TradeMark East Africa for some very, very informative discussions. Nashukuru kwamba mkurugenzi mkazi ametupa muda, tumeongea naye, ametupa some very interesting statistics na information with respect to integration na our agenda is what our agenda should be as Tanzanians, yani moving forward in East Africa, na it was very, very useful, na tungependa kupata more engagements of this nature. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Happiness Elias Lugiko, ni mbunge wa Afrika Mashariki na wakilisha Tanzania. Na leo nimehudhuria meeting na watu wa hapa TradeMark. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi, yani imenifungua macho vitu vingi ambavyo nilikuwa navyo kama maswali sina majibu, leo hivi nimevipata direct. Kwa kweli hii taasisi ni taasisi nzuri na ningependa tuzidi kushirikiana nayo. Yeah, nimejifunza mambo mengi sana mazuri.
Pia tulimpata Mheshimiwa Kimbisa, lipi ambalo kubwa umeliona hapa ndani kwa leo?
Kwa leo nimeona kwamba kumbe Tanzania tuna nafasi kubwa kuliko tulivyokuwa tunadhani, kwamba ni nchi potential ni kubwa, kwanza kwa sababu ya ukubwa wa nchi, pili kwa sababu madini, mazao, watu, kila kitu kipo na infrastructure tunajitahidi sana sasa hivi kujenga. Kwa hiyo Tanzania tuna nafasi nzuri sana ya kuuza, na hasa tu kwa sababu Rais ameshatangaza habari ya nchi ya viwanda. Viwanda hivi vyetu vikisha shamiri, tuna eneo kubwa sana la kuuza kwenye population zaidi ya watu 250 ndani ya Afrika Mashariki. Asante.
Wewe kama mbunge kijana unaelezaje sasa wale vijana wengine mnafanya nini ndani ya bunge letu la Afrika Mashariki kuwasaidia vijana wa Kitanzania?
Kwanza kabisa tunatengeneza mifumo, sheria ambazo zitatengeneza mifumo ambayo itaruhusu hizi fursa ambazo zipo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kuwa nyepesi bila vikwazo na kuwasaidia vijana kuweza kufanya shughuli zao, especially kwenye hizi shughuli ambazo sio za mifumo rasmi kama biashara ambazo watu wanafanya kwenye kilimo na vitu kama hivyo. Ndio jambo kubwa sana kwa vijana wa sasa hivi, kwa sababu ukisema wasubirie kuajiriwa sana inakuwa ni ngumu. Sasa tunaangalia nje ya box, kuna nini? Kuna ajira ambazo zisizo rasmi na biashara mbalimbali. Kwa sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunatengeneza sheria ambazo zitasimamia mifumo ambayo itawaruhusu hawa wananchi ndani ya Afrika Mashariki, hususan vijana ambao ndio kundi kubwa, kuweza kufanikiwa katika shughuli zao.
Mtu wa mwisho kuzungumza naye ni mkurugenzi Mkazi wa TradeMark East Africa tawi la Tanzania, Bwana John Ulanga. John, tumeona mmetembelewa na wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki na mmekuwa na mazungumzo nao. Kikubwa kipi ambacho kimejiri katika mazungumzo yenu?
Nafikiri mambo mawili matatu. Kwanza, wamepata fursa ya kujifunza kazi ambayo TradeMark East Africa wanafanya hapa Tanzania na Afrika Mashariki kusaidia ajenda ya kuimarisha ushirikiano na mtangamano wa Afrika Mashariki. Lakini la pili, katika mazungumzo yetu wamepata fursa ya kutia msisitizo ukweli wa kwamba Tanzania ina fursa nyingi sana kutokana na mtangamano wa Afrika Mashariki. Na tukakubaliana kwamba katika nchi zote za Afrika Mashariki Tanzania ndiyo nchi ambayo ina uwezo wa kunufaika zaidi na ushirikiano wa karibu zaidi wa Afrika Mashariki. Hivyo basi wao kama wabunge wa bunge la Afrika Mashariki watachukua nafasi yao kuhakikisha kwamba wanaendelea kutetea maslahi ya Tanzania ili Mtanzania na mfanyabiashara wa Kitanzania aweze kunufaika na mtangamano wa Afrika Mashariki.
Natumaini umefaidika kwa namna moja ama nyingine na ziara hii ya wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kutembelea taasisi hii ya TradeMark East Africa. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.